Mtazamaji, hali ya kiwewe ama ukipenda hali ya uoga imeweza kuingia Bwana Ruto na utawala wake baada ya kuweza kubainika kwamba Uhuru Kenyatta pamoja na familia yake wataondoka hapa nchini kwa miezi kadhaa na kuelekea ughaibuni ambapo wataenda kuishi. Hii ni baada ya serikali ya Bwana Ruto kuanza kumuingilia Uhuru Kenyatta pamoja na familia yake, mara wanamnyang'anya maafisa wa polisi, mara wanaiba mbuzi wake. Hivyo basi Uhuru Kenyatta pamoja na familia yake wameamua kutoka hapa nchini Kenya kwenda ughaibuni kwa miezi ambayo haijulikani. Habari hizi zimeweza kutolewa na kituo kimoja hapa nchini baada ya serikali kuweza kuanika Uhuru Kenyatta kwamba eti anapanga kutoroka hapa nchini. Karibu hichi ndicho kituo chako nambari moja, niweze kukuelezea zaidi ni kwa sababu gani Uhuru anataka kutoka hapa nchini aelekee ughaibuni, na mbona serikali imeweza kutumia term kwamba ama imeweza kutumia neno kwamba Uhuru Kenyatta anataka kutoroka nchini. Hayo ni kulingana na Dennis Itumbi, lakini na yale ambayo nataka kukuelezea yameweza kutolewa na kituo kimoja hapa nchini na yameweza kuhakikiwa. Kila ambacho nakuomba tu mtazamaji ni macho yako pamoja na sikio lako, na kila ambacho tena nazidi kukuomba tafadhali, kwa ima piga subscription, ubonyeze kengele, yani turn on notification bell, alafu mtazamaji uweze kulike video. Kutoka hapo ukipendezwa zaidi unaweza ukaishare ili mambo yote yawe bomba kabisa. Ukishafanya hivyo mtazamaji, utakuwa umejikatia tikiti ya moja kwa moja kuweza kupata habari zetu ambazo ni legit kabisa. Ukishafanya hivyo mtazamaji, ombi lingine ni uweze kutusemeza mahala ambapo ulipo sasa hivi kupitia kwa kitengo cha commenting section, kipindi ambapo unaendelea kutoa mchango wako wa maoni. Tujuze eneo ambalo upo. Kama upo ndani ya +254 tujuze. Kama upo nje ya taifa la Kenya, bila shaka mtazamaji weza kutujuza. Habari ambazo zimeweza kutolewa na kituo cha The Star zimeweza kueleza mahala ambapo Uhuru Kenyatta atakuwa anaelekea akiondoka hapa nchini. Kumbuka kwamba mnamo siku ya Ijumaa wiki iliyopita, Bwana Dennis Itumbi aliweza kuleak some information, ni kana kwamba hii serikali inamfuatilia Uhuru Kenyatta sana sana. Walienda mpaka embassy mahala ambapo Uhuru Kenyatta alikuwa, familia yake ilikuwa ina process visas waweze kupata ili waweze kuelekea mahala ambapo wanaenda. Bwana Dennis Itumbi waliweza kuandama Uhuru Kenyatta mpaka wakaweza kupata leaked information mahala ambapo familia ya Uhuru Kenyatta itakuwa inaenda, kitu ambacho kimeweza kuwakasirisha Wakenya kabisa, kwani mbona serikali inamuandama Uhuru Kenyatta kipindi ambapo Uhuru Kenyatta yeye ashamaliza mambo yake, ameenda kupoa. Badala wafanyie Wakenya kazi kama kupunguza unga, kufanya nini, wao hawataki kusikia, wanachunga Uhuru Kenyatta. Umeweza kuona Dennis Itumbi aliweza kusema mnamo wiki iliyopita kwamba Uhuru Kenyatta ana plan kutoroka hapa nchini. Watu wakamuuliza, kwani mtu hawezi akaenda vacation yake kwa utulivu bila kutumia jina kama anatoroka? Jinsi ambavyo unaona hapo mtazamaji, kichwa kiliweza kusema kwamba ama mada iliweza kusema kwamba kupitia kwa chapisho la The Star, why Uhuru's family will be traveling to London. So tushajua kwamba Uhuru Kenyatta anaelekea London, mtazamaji wangu, anataka kwenda hapo huko kwa miezi kadhaa. Umeweza kuona a section of the family members of the former President Uhuru Kenyatta plans to travel to London for a meeting on various issues. Umeweza kuona wao wameplani kuondoka hapa nchini, wameona hapa nchini wakikaa kufanya mikutano yao, serikali ya Bwana Ruto huo inawaandama hapa na pale, ni kana kwamba hawana privacy. Hata wakienda mtazamaji, waketi for example mkahawa fulani Nairobi, wanataka kugawana mali yao, serikali imewamulika. Unakuta Dennis Itumbi amewaandika hivyo. Basi wameweza kuamua kuelekea London kuweza kuketi chini na familia ili kuweza kuzungumzia masuala mbalimbali. Sources aware of the plans said the family members will meet and discuss the current business environment in the country and decide the way forward. Unaweza kuona wataenda kuzungumzia juu ya biashara zao. Bila shaka wataenda kuzungumzia jinsi ambavyo watakuwa wanaboresha ulinzi wao, kwa sababu huwezi ukategemea ulinzi wa Bwana Zakayo, anaweza chukua ulinzi wake kipindi chochote. Unaweza kuona The meeting is scheduled for August 11th, the source sought anonymity said. Umeweza kuona, wameweza kusema kwamba tayari washaondoka hapa nchini, huku akisema kwamba mkutano wao utakuja kufanyika tarehe 11. Kwa hivyo familia ya Bwana Uhuru Kenyatta, familia, unajua Kenyatta mwenyewe mwanzilishi wa taifa alikuwa na wake kama si wawili ni watatu. Kwa hivyo familia kuanzia familia ya mke wa kwanza mpaka watatu wa kina Uhuru Kenyatta wote watakuwa pamoja, kwa sababu Uhuru Kenyatta sasa hivi ndiye anabeba ile familia. Waketi chini waweze kuzungumza, kama ni kugawana mali waweze kugawana, alafu kama ni kuzungumzia yule ambaye atakuja kuchukua mantle, tunasema aje, yule ambaye atakuja kuchukua usukani sasa wa siasa kwa familia ya Kenyatta aweze kupewa nafasi na yeye waweze kumwambia, kwa sababu Uhuru Kenyatta ndiye alikuwa msemaji wa jamii yetu ya Kenyatta, ameshastaafu. Sasa wewe ndio utachukua uendeleze siasa za mzee Kenyatta. Umeweza kuona an official communication between the Ministry of Foreign Affairs and the British High Commission in Nairobi with travel arrangement has angered many Kenyans. Ndio hii kitu ambacho nimeweza kukueleza mtazamaji. Hatuwezi tukakuwa tunafanya kitu na Marekani alafu Marekani ikuje kuleak information ipea adui yangu, adui yangu anianike kwa Wakenya. Uhuru Kenyatta si eti ameweza kuiba. Uhuru anaenda vacation yake mdogo mdogo, lakini sasa bwana Dennis Itumbi wanaanika Uhuru Kenyatta, ni kana kwamba akiondoka hapa nchini hawatakuwa na title ya kuzungumzia. Inaonekana kwamba Uhuru alikuwa amesema watu wamenitusi mimi ndio na sponsor maandamano, waache nitoka hapa nchini kidogo niende nituliza akili, lakini wanamuandama. The communication sought the help of the High Commission to facilitate the traveling of the family members. This has also added more fire to the tiff between the Kenyatta and the government. Mtazamaji, hii ni firework. Hii ni vita imeanza tayari ama imeongezeka kati ya Kenyatta pamoja na serikali, kwa sababu serikali mbona inachukua hatua kuweza kuanika Uhuru Kenyatta kwamba atakuwa anaondoka hapa nchini? Mbona wanachukua hatua ya kuweza kuanika Uhuru Kenyatta kwamba anatoka hapa nchini? Hii ni vita ambavyo vimeweza kuchochewa. Uhuru had in a meeting with editors in his house indicated that he will be taking a long desired vacation with his family. He hoped this will not be misinterpreted, adding that it has been long since he had a vacation with his family. Kuna kipindi ambapo Uhuru Kenyatta aliweza kuwaita wanahabari kwake nyumbani, wakaweza kuzungumza, akaweza kuweka mambo bayana, akaweza kutangazia public kwamba kile kipindi ambapo maafisa wa serikali waliweza kushambulia nyumbani mwa mtoto wake, walikuwa wanataka kwenda kuweka dawa za kulevya kule, bunduki, alafu waweza kusingizia mtoto wa Uhuru Kenyatta. Ndicho kipindi kile ambacho bwana Uhuru Kenyatta aliweza kusema kwamba siku za hivi karibuni ataweza kuelekea katika mapumziko vacation, na akaweza kusema kwamba anadhani kwamba mambo hayo hayawezi yakachukuliwa kinjia ama on the negative side na serikali, lakini serikali imeweza kuamua kumtangaza kwamba anataka kutoroka kutoka hapa nchini. Umeweza kuona uzuri ni Uhuru Kenyatta peke yake aliweza kusema. A communication containing 16 names of the Kenyatta family members was posted on social media. The list had names of Uhuru, his wife Margaret, sons, daughter and their loved ones. Familia ya Uhuru Kenyatta tukianzia mama yake, tukianzia watoto wake pamoja na mke wake wataondoka hapa nchini kuweza kuelekea rubaa za kimataifa. The communication which was leaked by unknown people sought the embassy help in guaranteeing the travel team entry visas as they will be traveling. This angered some people online who questioned who was behind the leakage and the motive. Jubilee official and blogger Pauline Njoroge posted the unprofessional move to share the details. Mtazamaji, hii sio kukaa professional kipindi ambapo una share, for example ni familia ya Kenyatta inaondoka hapa nchini, alafu serikali inaamua kushare information yake kwamba wanaondoka hapa nchini. Yule ni mtu ambaye alikuwa kwa serikali, anafaa kuheshimika, mambo yake yafanywe chini ya maji. Of course hawaelewani na Bwana Ruto, lakini sio kwanza kumwanika kwamba anatoka hapa nchini kuelekea mahali fulani. Kitu hichi nadhani sasa hivi venye serikali ya Bwana Ruto imeweza kuanika Uhuru Kenyatta atakuwa anaondoka hapa nchini, Kimeweza kuchochea uhasama kuweza kuongezeka kati ya Kenyatta pamoja na Bwana Ruto. Na sijui mbona serikali haitaki ku focus na mambo yake kama kutekelezea Wakenya kazi ya kupunguza unga, taxes, kuweza kupeana ajira kwa vijana, lakini na concentrate katika familia ya Kenyatta. Familia ya Moi hiyo haiguzwi. Si uliona Bwana Gideon Moi hakuwa anaunga Bwana Ruto mkono, lakini familia ya Moi haiguzwi sasa hivi, hakuna kuingiliwa. Familia ambayo inaingiliwa kabisa ni ya Kenyatta, mpaka kitu ambacho kimeweza kumfanya Bwana Uhuru Kenyatta kuweza kutoka hapa nchini kuelekea upande wa wapi? Kuelekea mapumziko yake. Mweza kuona mtazamaji wangu. So kipindi ambapo Bwana Uhuru Kenyatta anaondoka hapa nchini, ameweza kuachia watu kadhaa wa kadhaa uongozi ambao watakuwa wanasimamia, wale ambao watakuwa wanakuwa, for example tuseme kama ni msemaji wa familia, kuna yule ambaye atakuwa ni msemaji wa familia, yani family spokesperson. Kuna yule ambaye atakuwa ni anasimamia mambo ya shambani, yani mambo mengi mtazamaji. Bwana nani ameweza kufanya hayo mambo. Kenyatta family wameweza kupanga wale ambao watakuwa wanasimamia ili kuweza kuhakikisha kwamba kipindi ambapo watakuwa nje ya taifa mambo hayataweza kuharibika. Nilikuwa natafuta hilo chapisho lakini limeweza kunikosa, lakini nilikuwa nimelisoma kidogo. Walikuwa wamesema kwamba Bwana Eugene Wamalwa ndiye atakuwa kama Uhuru Kenyatta's family spokesperson kipindi ambapo watakuwa nje ya taifa. Umeweza kuona. Alafu tukuje Peter Munya. Peter Munya atakuwa anasimamia mambo na makampuni pamoja na wafanyakazi wote wa mashamba ya Uhuru Kenyatta kipindi ambapo Uhuru Kenyatta atakuwa nje. Sijui Bwana Uhuru Kenyatta aliweza kuweka Matiang'i this time round wapi, kwa sababu Bwana Matiang'i ndiye alikuwa anasimamia masuala kama haya kipindi ambapo Uhuru Kenyatta, unakumbuka kile kipindi ambapo Uhuru Kenyatta aliweza kutoka mamlakani akaweza kuamua wacha aende vacation kidogo, akaenda akapumzika. Wakaweza kuamua kwamba wacha Matiang'i aweze kusimamia masuala ya familia kidogo. Inaonekana Matiang'i siku ile venye waliweza kukosana na Bwana Ruto, kesi yake iliweza kumalizika, aliweza kuondoka hapa nchini. Umeweza kuona mtazamaji. Anyway, wazo lako ni lipi baada ya Uhuru Kenyatta kuweza kuamua wacha nichukue vacation ya miezi kadhaa, kwa sababu haijulikani atarudi lini, ya miezi kadhaa niende nipumzike na familia yangu, kwa sababu mambo ni mengi ambayo yamekuwa yakitendeka katika familia yangu. Mara maafisa wa polisi wanachukuliwa, mara mbuzi wetu wanaibwa, mara sijui watu maafisa wa polisi wametumwa katika familia yangu wakuje kuchukua sijui ni bunduki. So Bwana Uhuru Kenyatta ameamua wacha achukue vacation ya miezi kadhaa, aende na mama yake, watoto wake pamoja na ndugu zake, waende waketi chini, kama ni kugawana mali wagawane, kama ni kuzungumza waweza kuambiana, wewe ndio utachukua mantle, wewe ndio utachukua uongozi wa familia ili kuendeleza kisasi cha Kenyatta. Umeweza kuona mambo kama hayo. Je, wewe unaona Uhuru Kenyatta ameweza kuchukua hatua mbaya? Sema nasi. Na je, wewe unaona kwamba ni vibaya kwa serikali ama wewe unaona kwamba serikali imeweza kufanya vibaya kuweza kuamua kuanika Uhuru Kenyatta kwamba atakuwa anaelekea London na atakuwa anaelekea na watu fulani wa fulani? Sema nasi na rejea na mengi zaidi. Hichi ndicho kituo chako nambari moja aminika cha Kenyan Media ambacho kinakusogezea matukio ambayo yanaaminika kabisa. Hamna kituo ambacho kinakusogezea matukio ambayo yameweza kuhakikiwa na kuweza kufanyiwa utafiti. Jina langu ni Mr. Eagle 8, ukipenda unaweza ongezea Ezra la tatu. Kila ambacho nakuomba tafadhali, kama hujaweza kupiga sub, chukua tu sekunde moja weza kupiga subscription, ubonyeze kengele na utakuwa umechangia kwenye ukuaji wa kituo hichi na utaendelea kubarikiwa zaidi. Usicheze mbali.